Na Mtibwa Sugar. MZEE wa UTOPOLO, mbona umekuja na mua tena?
Alafu sio mua, sema mbegu.
Yaani kiaje?
Yani usiseme mua. Ukiuangalia kwa yule mlaji wa mua, huu mua kiuangalia hauna hadhi ya kuliwa. Hii ni mbegu hii. Hebu uangalie kwanza vizuri vizuri.
Sasa mbegu ya nini hapa Chamazi?
Na hisi ukichukua mua ukienda shambani, ukienda kwenye miwa, na hisi mbegu inakuaga kule juu. Ila ile mbegu ukiigeuza inakuwa chini. Sasa nikiwageuza watoto hawa nani hawa akina Kakabdaza, akina Mtibwa Sukari, nikiwageuza kama mua, yani ule mua nikaupindua hivi juu uwe chini, chini uwe juu, ina maana hiki ndo kinani kile cha mwisho kile. Kwa hiyo nikiangalia hata kwenye msimamo wa ligi wapo chini kabisa kule. Kwa hiyo haka nimekabeba haka kama ndo, yani haka ndo kale kamua kwa mwishoni mwishoni, afu nikija kwenye msimamo wa ligi ndo haka nakaona kakule mwishoni mwishoni kule. Kwa hawa ni watu ambao wamezibeba timu zote za ligi kuu. Kananing'inia kule chini kama embe au kama huu mua unavyouona.
MZEE wa UTOPOLO, wale ambao wanakuwaga wa mwisho kwenye ligi huwa wanafufukia kwenu. Unakumbuka msimu uliokwisha? Ihefu alikuwa wa mwisho hapo akaja akafufukia kwenu. Hauhisi leo Mtibwa anaweza akafufukia kwenu?
Yaani mgonjwa huyu ambao nitakuwa nije na mahotpot mlegee huja nifunge mimi. Huyu timu la kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao mimi nimetangaza soka kote huko wananijua mimi. Rais wa Yanga amekuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya kote. Leo hii nifungwe na hao wanaochechemea kwenye ligi. Yaani kama ni mgonjwa sasa hivi ana dripu nne nne kwenye mikono. Ah, we nani kasema? Tumeona juzi hata muuza lambalamba ikemfunga madishi kamlamba tano hapa. Ni jinsi gani ile timu sasa hivi imekuwa kama javila wageni. Kila mmoja anajianulia tu. Kwa na mizamu yangu leo kuja kujianulia ili jamvi hili. Tena hapa nimesahau hotpot, ningekuja na hotpot la uji kabisa kwamba mgonjwa huyu ila inahitaji anywe uji.
Yule kocha wa Ihefu Zuberi Katwila ndio kocha wa Mtibwa sasa, unaambiwa sasa hivi balaa hilo kwenu ujue.
Sasa kwa hiyo nani Katwila ndo kaikimbia Ihefu. Alafu kipindi kile wakati Ihefu ananifunga mimi ndo Katwila alikuwa kule. Ah, sasa na yule Katwila yule nahisi kakimbia. Na kakimbia aibu kwa sababu mtu ambaye namtaka kwa udi na uvumba na mali nimporomoshe ligi kuu kwa mikono yangu mimi mwenyewe ni Ihefu. Yaani yule kajipalia mikaa. Yaani yule nataka nimuivishe kama ubwabwa anaiva juu na chini. Tunajua ubwabwa unavyopikwa. Sasa Katwila kaamua sasa kusanda, maana ile timu nikiangalia mpaka sasa hivi ipo chini mabonde kuinama huko. Ukiangalia kwenye ule mstari wa kushuka daraja na yeye mwenyewe yumo. Katika watu ambao na wahitaji kwa udi na uvumba na mali katika ligi kuu hii, mmoja wapo huyo Ihefu ambao namtamka wewe, mmoja wapo anayemtaka mimi kutoka Kigoma, nani wale mashujaa wale wakati wanapanda kwenye ligi kuu walisema kwamba mechi ya kwanza wanataka wananchi mabingwa wa nchi ambao ni Yanga. Kwa wale naona wataka kweli kweli, nataka niwashushe ligi kuu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Kwa huyo Katwila kakimbia aibu, maana najua kabisa kwenye mechi ya mwisho unaweza ukakuta sasa naomba kudura za Yanga labda pointi 2 au 3, anaomba kudura za Yanga mimi nimsamehe ili aweze kubaki kwenye ligi kuu. Bwana nakuja kumshusha kama lipuli.
Sasa huyo Katwila ujue umeshamshindwa kabisa, hujawahi kumfunga karibuni hapa. Sasa unapomsemea semea unamwapia hapa na yake kusikia.
Hivi huyu Katwila ambaye umesema yupo kwa hawa nani Mtibwa Sukari aka ambao wanaoning'inia mkia kama embe. Hivi si ndio wale wakati anakuja kucheza na wafunga madishi, si ndio Katwila alikuwa anaiongoza hii timu? Sasa inakuwaje kama alikuwa anaiongoza timu iko vizuri, inakuwaje afungwe na wafunga madishi? Hivi funga madishi mimi kwenye msimamo wa ligi nimemlamba tatu cha nani pale Benjamin Mkapa. Sasa huyo Katwila ambao unamzungumzia wewe, sasa siku ya leo nikuja kumnyoa na kumuuliza ni kwa nini umeikimbia ile timu mbovu ambayo nataka mimi kwenye msimamo wa ligi hii au kwenye msimu wa ligi kuu ya mwaka huu nataka niishushe ligi kuu hii kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Hapa ndo nakuja kumuuliza leo.
MZEE wa UTOPOLO, huko gari limeshawaka upande wa pili.
Wapi? Wapi Ehe.
Upande wa pili huko.
Na nyinyi waandishi wa habari naombeni kwanza sasa hivi nikiwa kama rais wote Tanzania kisemaji la kafu la kujitegemea, naombeni zile clip ambazo naongea watoto wa Mudi, naomba muzidownload na muzihifadhi. Maana tumeona jana wanapiga kelele pale baada ya kushinda vigoli vyao vya chupili chupili, wanasema kwamba gari limewaka. Sijajua hilo gari lilowaka lina kuni, lina mikaa, sijajua limewaka lina. Sasa nikiangalia mechi ya jana mimi nimeiangalia vizuri kabisa. Ukiangalia goli la kwanza, goli la refari lile, kwa sababu mimi sijawahi kuona penalti inarudiwa mara mbili, kwa sababu pick the match siku ya jana mimi naweza nikampa nani golikipa Kagera Sukari, sawa eh? Angalia alivyoidive na kuifuata ile penalti ile, alafu refari yule alivyokuwa mchongo baada ya kukosa yule side yule, nikasikia nyimbo zinapigwa kule kwamba irudiwe irudiwe, na kweli karudiwa pale. Ushawahi kuona wapi? Ukija kwenye goli la pili la Kanuti, alishajenga nyumba, sio kibanda, alishajenga nyumba kabisa kwamba ile ni offside, lakini refari yule kwa sababu alishapewa pesa kwenye mpesa akasema no offside, on offside. Ukija kwenye goli la tatu la Boko, goli lile naweza nikasema ile kama sadaka lao kutoka kwa nani? Yaani sasa Yanga anavyocheza, Msonda ampe Mzize ndakafunge, ndo alichofanya yule Kagera.
Unasikia wanasema hivi, Hamjawahi kushangilia goli lao hata moja, kwa hiyo lazima muumie magoli yale yote matatu. Wanalifuta la kwanza lile.
Sasa sikilizeni, sisi watoto hawa washaanza kufufuka. Mimi sisemi watoto hawa ni wafu waliofufuka. Sasa tunaomba sasa hivi kuna majanga litokea kule Hanang. Wao wanasema wako vizuri, wanasema wako vizuri. Tunaomba Mama Samia aseme kwamba vilabu vya Tanzania vya Yanga na watoto wa Mudi, tunaomba muitishe pambano la kirafiki kuchangia wahanga wa Hanang, tukutane Benjamin Mkapa pale. Alafu tunamwomba Mama Samia au rais wa TFF Zakaria, si ndio anasimamia mpira? Tunaomba yale majanga yaliyotokea kule Hanang, tunaomba sisi kama vilabu vya Tanzania hivi vikuu, ile mkubwa ni mimi tu, 35 kwa 36 mimi mkubwa. Kwa hiyo tunaomba waitishe pambano la watani wa jadi kuchangia wahanga wa Hanang. Tukutane Benjamin Mkapa, watoto wa Mudi zetu sisi. Alafu tumuone bwana, kwani huyu anayemsifia, kwani Roberto wakati anakuja sio alikuwa anamsifia hivyo hivyo? Mechi za kwanza kwanza kashinda shinda, wakasema kwamba amepata kocha bora, kocha mzuri. Kwani zogo lote ile mpaka akamsababisha Mangungu anaanza kuvaa helmet, anatembea na helmet ya bodaboda wapi? Si baada ya kumkanda tano pale. Kwa hiyo sasa washajisaulisha kwamba mechi ya kwanza wametoa sare, wakatembeza kifurufumbi cha mawe. Mechi ya pili wameenda wamedufuriwa na nani kule? Na nani aliocheza wale? Kwenye mechi ya kimataifa nikumbusha kwanza. Achana na Paina, nani hao wamecheza na nani hao juzi juzi hapa wamedufuliwa huku Wydad. Sasa baada ya kuchapa kule watoto wa Mudi hawa wakasema na angecheza Benjamin Mkapa huyu kocha leo leo angeondoka. Sasa tuseme hivi, kocha huyu tunaomba ligi kuu hii ipigwe kwamba baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili bana tulinaye Krismasi. Watoto nimekwambia watoto wale wasaulifu bwana, ngoja Jumanne kwani mbali? Jumanne mbali. Si Jumanne anakuja kucheza na Wydad pale. Bwana mtaka kamera zenu fungeni booster. Nimekwambia vinginevyo atakuja kuwavunjia kamera hizi. Nimekwambia mechi ya Jumanne Simbilisa atoki. Mimi nimewanga.
Mzee Utopolo huyu kocha ujue alikuwepo kwenye tuzo za kafu, makocha watatu bora wale.
Sasa bana, mimi sijaelewa hiyo tuzo ambayo wale kafu wamempa huyu kocha.
Alikuwepo.
Sasa sijaelewa ametumia kigezo gani kwa mechi gani aliyoionyesha. Sasa sikilizeni bwana. Nani yule aliondoka Robert mwenye jina jepesi kama mgogo? Nakumbuka alipewa tuzo hapa ya kocha bora wa mwezi. Amepewa tuzo kama leo. Siku ya pili yake tumekutana Benjamin Mkapa tukamwamba tano pale. Alafu tukawauliza TFF, haya kocha wenu wa mwezi huyu hapo tumemlamba tano. Siku ile usiku kapanda kimbinyuko kasepa. Sasa huyu kocha ambaye amesema amempa tuzo. Hebu tunaombeni basi hata ikiwezekana hata kesho tupige mechi ya kirafiki sisi, kwa sababu sisi tunaanza kwenda door to door kufanya hamasa kuelekea mechi ya Jumatano. Tunakwenda door to door, yani mtaa kwa mtaa, kwa door to door, yani kuhamasisha.
Utopolo anapiga Kiingereza sasa hivi.
Mimi na rafiki zangu wako Marekani wananipigisha Kiingereza sasa hivi. Hey, like, mtu anaitwa rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Kwa nini usipige you are no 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 you are me you are bla. Nimekwambia wale makaka blaza wale. Nimekwambia Jumanne sio mbali. Nimekwambia Jumanne Wydad anakuja kumuamba yule kifurufumbi cha mawe kitakachotembea pale Benjamin Mkapa. Eh bwana, Simbilisi sioni pa kutokea. Jamani, kwani Jumanne mbali? Kwani mbali? Eh bwana, tukutane siku hiyo. Wydad akija siku hiyo anajiwambia tena.